Katika kuadhimisha siku ya mashujaa nchini, Katibu Tawala Wilaya Mpanda Geoffrey Mwashitete kwa niaba ya mkuu wa wilaya Mpanda ameyaongoza majeshi mbalimbali pamoja na wananchi wa manispaa ya Mpanda kufanya usafi katika soko la matunda. Zoezi hilo limeanza alfajiri ya leo, lengo likiwa ni kuwaenzi mashujaa waliopata madhara mbalimbali vikiwemo vifo wakati wakilipigania taifa. Baada ya zoezi hilo lililohudhuriwa na viongozi wengine akiwemo mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda, naibu meya na diwani wa kata ya Kawajense, katibu tawala wilaya Mpanda Geoffrey Mwashitete akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Mpanda amewataka wananchi kuwa na utamaduni wa kufanya usafi kuanzia majumbani mwao hadi maeneo ya mikusanyiko.
Siku ya Mashujaa maana yake nini? Kwanza mtambue kwamba nchi hii kuna watu walipigana mpaka nchi hii ikawa hivi ilivyo. Kuna watu walishiriki vita vya Kagera, kuna watu walishiriki kupambania uhuru, lakini kuna watu pia wanaendelea kushiriki kwenye nchi mbalimbali ambazo zinakuwa, hasa nchi jirani ambazo zinakuwa na migogoro mbalimbali inayohitaji nguvu ya kivita. Kwa hiyo wengine walipoteza maisha huko, wengine walipata mambo mengi, hatuwezi kusema sana. Lakini ndio maana serikali ikaamua kuwa na siku kama hii kwa ajili ya kuwaenzi. Sasa kwa sababu hiyo tujifunze kutoka kwao kwamba walijitoa maisha yao. Kuna shughuli zingine kama hizi za kijamii, hebu tujitahidi kufanya usafi. Yako mengi ya kujitolea, lakini nataka niwasisitize Wanampanda, wananchi wote kwamba wakati mwingine tunahitaji kujitoa. Viongozi tunatakiwa kujitoa usiku na mchana tunapohitajika. Wananchi tunatakiwa tujitoe, watumishi wa umma kama wenzetu wa vyombo vya dola wanavyojitoa. Ndio maana leo wakasema na sisi tutashiriki kwenye shughuli ya kijamii. Wao ndio wakasema lazima tushiriki.
Mkurugenzi wa manispaa Mpanda Sofia Kumbuli pamoja na naibu meya manispaa ya Mpanda Maganga Salaganda wanatoa wito kwa jamii kuhusu faida za usafi kwa afya zao.
Nakumbuka tulikuja hapa kabla ya ujio wa Mheshimiwa Rais. Ndugu mgeni rasmi, hali ilibadilika kabisa hapa manispaa. Yaani kumbe inawezekana. Kila mmoja alishiriki usafi ule. Sasa isiwe nguvu ya soda. Tuendelee kudumisha usafi huo wa kila siku na sio kusubiri Jumamosi. Ukiamka tu kitu cha kwanza ni kunawa uso. Kwa hiyo hata ukija katika mazingira yako hapa, kitu cha kwanza hakikisha umefanya usafi katika eneo lako. Lakini sio hapa tu, ukiamka nyumbani hakikisha pia kuko safi.
Jamani, usafi ndio msingi wa maisha yetu, kwa sababu kufanya vibaya kwenye usafi afya zetu hazitaimarika. Kwa hiyo binafsi niendelee kuwaomba kama walivyotangulia wenzangu, ni kwamba jambo hili liwe la kila siku ili kuhakikisha afya zetu zinakaa vizuri.
Naye diwani wa kata ya Kawajense Uwezo Bacho pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Ikulu Mbamba kwa niaba ya wananchi wameshukuru zoezi la usafi kufanyika katika eneo lao.
Na mtaona tumeshirikiana na wenzetu wa majeshi, magereza wapo hapa, polisi wapo na jeshi la wananchi nao lipo, kuhakikisha na jinsi gani wanakuja kushirikiana na wananchi wao. Na hii ni jambo la faraja sana kuhakikisha kwamba watu wanaoongozwa wanakuwa katika mazingira mazuri, na leo hii imedhihirika hapa na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Labda kimsingi tu nitoe rai kwamba tusingoje paka kuja kusukumwa kama jinsi ilivyotokea leo. Tuweke ndio utamaduni wetu kwamba kila siku tuhakikishe tunasafisha mazingira yetu.
Kwa hayo machache, kwanza ni kushukuru mkurugenzi wetu, Mheshimiwa diwani na wengine wote mliofuatana na uongozi huu kwa ajili ya kuja kushiriki pamoja nasi katika swala zima la usafi.
Jana Julai 25, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alishiriki maadhimisho ya siku ya Mashujaa katika uwanja wa Mashujaa uliopo mji wa Serikali Mtumba mkoani Dodoma.
Kutoka hapa eneo la soko la matunda halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoa wa Katavi, mimi ni Aidan Felson na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.